Mbunge wa Mvita Abdulswamad Shariff amemtuhumu kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kwa kukwamisha muungano wa Azimio la Umoja One Kenya kutokana na suala la mgombea mwenza. Mbunge huyo anadai kuwa Kalonzo anajaribu kumtapeli Raila kumteua katika juhudi za kutafuta mgombea mwenza wa muungano huo.
Joto la kisiasa linapanda katika kaunti ya Mombasa baada ya mgombeaji wa kiti cha ugavana wa chama cha Wiper Mike Sonko kujitosa kwenye kinyang'anyiro hicho. Kikosi cha chama cha Wiper kikiongozwa na Kalonzo Musyoka kimekuwa kikikutana na watu katika eneo hilo kumpigia debe Mike Sonko. Hatua ya Kalonzo kuzuru mji wa Mombasa imesababisha tumbo joto katika chama cha ODM.
Ukisikia Raila na Kalonzo wameshikana, ujue Kenya imepokelewa pia, imeokolewa. Lakini wengine hapo wacheze, waache kucheza, si ndio? Ati walinifanyia interview? Hapana.
Matamshi yake katika juhudi za kutafuta wadhifa wa mgombea mwenza wa Raila Odinga pia yamezua tetesi kutoka kwa viongozi wa ODM katika eneo hilo.
Tunamwomba party leader wetu asikubali hivi vitisho. Ni vitisho vinaletwa sasa hivi, si kwa sababu ya jambo jingine. Watu wanataka position kwa ulazima ya running mate, na mpaka sasa msimamo wetu sisi kama viongozi wote wa ODM tunasema ya kwa tunaamini katika mstari wa mbele wa kuchaguliwa kama presidential running mate wa Raila Amolo Odinga ni Hassan Ali Joho na Mama Charity Ngilu.
Mbunge wa Mvita na mwenzake wa Likoni wanaamini kuwa juhudi za Kalonzo za kutafuta wadhifa huo zinaathiri muungano huo.
And as ODM and proud co-founder members of Azimio, we believe our birth was not out of fear, but that of respecting others' views without infringing others' rights.
Hatutakubali ya kwamba kuwe na vyama vingine ama viongozi ambao wako na ajenda fiche, ajenda ya kuvunja Azimio. Lengo na madhumuni ya Azimio ni Azimio tuiboreshe, na Azimio iwe na nguvu, na Azimio iunde serikali ya taifa la Kenya.
Wabunge hao wanatoa wito kwa Raila Odinga kufanya uamuzi wa busara wakati utakapowadia kwake kumteua mgombea mwenza. Nikiripotia Darubini Wikendi kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Ann Mburu.